Ukawa na uzoefu mkubwa sana katika matumizi ya simu yako. Lakini je, unafahamu kuna mambo kibao usiyoyafahamu kuhusiana na simu yako? Je, kuchaji simu usiku kucha kunaweza kupelekea kuharibika kwa betri ya simu? Swala hili halina ukweli kabisa, kwa sababu kila simu imetengenezwa na mfumo maalum, mfumo ambao una ugunduzi wa ni kiwango kipi hasa kinahitajika katika betri ya simu. Na baada ya kupatikana kwa kile kiwango, kutokana na size ya betri, mfumo huo huzuia umeme usiohitajika katika betri. Kwa sababu betri nyingi za simu za Android zimetengenezwa kwa material ya lithium, hii inaweza kupelekea betri kuchemka lakini si kuharibika. Na uchemkaji wa betri unaweza kupelekea kuharibu ufanisi wa betri lakini si kuharibika kwa betri. Japo kitaalamu haishauriwi vyombo vya umeme au vyombo vyote vya kielektroniki kukaa on au kuwa on wakati mtu amelala, kwa sababu vinaweza vikapelekea madhara kama moto na mengineyo. Je, kuongea na simu kwa muda mrefu kunaweza kupelekea kupatikana kwa saratani ya ubongo? Swala hili halina ukweli kabisa, kwa sababu hata wataalamu kutoka katika shirika la afya duniani WHO wamethibitisha kwamba mionzi inayopatikana katika simu ni michache sana ambayo haiwezi kupelekea tatizo hilo. Mtu anaweza kupata maumivu ya kichwa baada ya kutumia earphone, kwa sababu earphone zinaziba matundu ya masikio kiasi kwamba sikio linatengeneza nta nyingi ambayo huzalisha bakteria, ambapo bakteria hao hupelekea maumivu ya kichwa. Je, kuwepo kwa baa zilizojaa katika skrini ya simu yako kunaashiria nguvu ya mtandao wa simu yako? Swala hili halina ukweli kabisa, kwa sababu baa zilizojaa katika simu huashiria ukaribu wa mnara wa network. Nguvu ya mtandao katika simu hupimwa kwa unit maalum ambazo zinaitwa decibels, na decibels katika simu za Android huonekana kupitia setting, lakini kwa simu za iOS huweza kuonekana baada ya kuingiza nambari zifuatazo, ambapo utaanza kwa kubonyeza alama ya nyota 300 1 leli 1 2 3 4 5 na kumalizia na alama ya leli. Baada ya hapo utabonyeza kitufe cha kupiga.